Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu alayhi salatu wassalam, kullu hasanatin bi ashri amthaliha ila 700 dhifin illa siyam innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu ameweka kila lema moja kwa 10 mpaka lema moja kwa 700. Ukifanya jambo moja la lema au jambo la kheri moja ukalipwa nyongeza 10 mpaka nyongeza 700, isipokuwa saumu peke yake. Saumu Mwenyezi Mungu asema siyamu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu ajua atawalipa nini wenye kufunga. Ndio mfasiri wengine akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si lingine watalipwa wale wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Akasema ni wale wenye kufunga, kwa sababu asaumu nisfu sabr, kule kufunga ni nusu ya subra. Kwa hivyo ukifunga wewe utaingia katika innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na wale wenye kufunga siku ya Kiyama wataambiwa na Mwenyezi Mungu, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya, kuleni kunweni kwa mambo yale mema mlioyatanguliza siku zilizopita. Mlipokuwa duniani nyinyi mlikaa na njaa, mlipokuwa duniani nyinyi mlikaa na kiu, basi leo hapa akhera malipo yenu, angalieni zakula mtakazo mule, angalieni vinywaji mtakazo munwe, kwa njia ya furaha, kwa njia ya raha, bila kukatazwa. Kuleni mtakacho, watakuwa huru wale kile atakacho na wale vile watakavyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kwa kuwa ule mwenye kufunga kuna mlango wa pepo, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, peponi kuna mlango wa Rayyan, la yadkhuluhu illa saimun. Mlango huo hawaingii watu wote isipokuwa wale wenye kufunga. Mlango huo ni mau'udu biliqa'i llahi fi jazai swaimina, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu wataingia wale wenye kufunga. Mtume akasema kila mwenye kufunga ajue ana furaha mbili, lisaimi farhatani, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni wakati ule kufungua kwa dhini, unasikia raha kiasi gani kwa siku yako umeikamilisha, alhamdulillah. Na ana furaha nyingine kubwa zaidi ni wakati atakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kwenda kwa Mwenyezi Mungu, yale atakayokuyaona na yale malipo yake atakayokupewa. Na siku ya Kiyama kuna watu katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakwenda katika birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kunywa maji, wataziwiliwa kunywa maji kama yale. Kaambia wewe, hatuwezi kukupatia maji kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu watakwenda siku ya Kiyama katika birika lake, wakifika pale wana kiu, wametoa ulimi nje, yalhafu atasha, ulimi wake uko nje kwa kiu iliyomshika. Wakifika katika birika munia, ataziwiliwa, hakuna kuna maji kama haya. Fajaahu saumu, itajilele saumu yake, ili kufunga kwetu itakujilia. Fasaqahu wa rawahu, na Mwenyezi Mungu mpatie maji huyu mpate maji amalize kiu. Huyu duniani alikaa kiu, hakuna maji kwa sababu yako Mwenyezi Mungu, kwa hivyo mwate. Kwa hivyo ile saumu itakuombea shafaa siku ya Kiyama. Ndio Mtume akasema al-Qur'anu wa siyamu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitu viwili hivi, Qur'ani na saumu, zitakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Saumu utakuwa Mwenyezi Mungu, Rabbi mana'atuhu ta'ama wa sharaba. Saumu utakuwa Mwenyezi Mungu ulimzibilia duniani, hakula hakunywa kwa ajili yako, basi mpe shafaa. Na Qur'ani itakuwa Mwenyezi Mungu ulimzibilia usiku asilale, akawa kusoma wewe, aisoma Qur'ani yako, itakuwa yeye ni yenye kushufaia siku ya Kiyama. Hizo ni katika fadhailu saumu, fadhila za saumu na utukufu wa saumu, na una mambo mengi katika saumu. Saumu kuna mambo ya wajibati, mambo ya lazima. Katika wajibatu saumi ni istihlalu shahri Ramadhana biruya, ni ule mwezi wa Ramadhani uingie kwa kuonekana. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Na Sayyidina Abdullah ibn Umar asema Mtume alihusia akamwambia, idha raaitumul hilala fasumuhu wa idha raaitumuhu faaftiruhu, mkiona mwezi mfunge, mkiona mwezi mfungue. Kufunga ni kwa kuona mwezi na kufungua ni kwa kuona mwezi. Kufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuona mwezi. Ikiwa mwezi hamkuona, fa akmilu al-idda 30 yawman, kamilisheni idadi siku 30 kama tulivyofanya sisi. Alhamdulillah, mwaka huu au miaka hii mambo yaenda vizuri, kwa sababu mwezi huangaliwa, mwezi ikiwa haukuonekana watu wakamilisha 30. Na chief kadhi, tumepata chief kadhi alikuwa mzuri na hasataka matatizo. Mapema mapema utangaza watu mwezi huko, mwezi hakuna, hakungojea watu wakalala mpaka amshwa usiku, mpaka pigwa simu, kashukua maspika msikiti katangaza, jamaa mufunge mwezi. Umekuwa rahisi na mawasiliano yamekuwa rahisi, na kuna mwafaka watu wameafikiana baina ya watu wa Kenya na baina ya watu wa Tanzania na baina ya watu wa Uganda, wamekwenda kikao cha kukaa kuhusiana masala ya mwezi. Yoyote atakayekuona mwezi amjulishe mwenzake kwa haraka. Kuna watu wamepangwa maalum ndani ya Kenya, ndani ya Tanzania, kuna watu wa kusimamia na kutatua masala ya mwezi. So miezi yote haina shida, tarehe ya miezi yote ina sasa, isipokuwa Ramadhani kuingia na kutoka ndio huja masala ya kukhalifiana. Kwa hivyo katika wajibu wa Ramadhani ni muraqabatu awwal shahr Ramadhani bi ru'yati hilal, ni kuona mwezi wa Ramadhani au kukamilisha siku 30. Jambo la pili ni ania, ni kutia nia. Ni kuli laila, kila usiku tia nia. Mtume asema man lam yubayyit siyama au man lam yubayyit nia fala siyama lahu. Ikiwa wewe utatia nia kutoka usiku ya saumu ya faradhi ya Ramadhani, una saumu kila siku atakatoe tuna nia. Kwa mimi kesho ni Ramadhani, kesho nitafunga mimi. Haitoshi wewe ulale uamke asubuhi useme basi mimi mathalan leo nitafunga. Ile nia ni kabla hujaamka, toka usiku uwe na nia, kesho ni Ramadhani na mimi kesho nitafunga. Jambo la tatu ni alimsak, ni kujizuilia. Kama tunavyofanya hivi, hatuli, hatunywi, wala kusiingie kitu chochote katika mdomo, katika pua, katika mashikio, katika nafsi, usiingie kitu chochote. Ukiingia maji, ukiingia damu, ukiingia chakula, saumu yako itakuwa wewe imeharibika. Na saumu huharibika kwa kula, kwa kunywa, au hata kwa bomba zile watu wanapiga kwenye maradhi ya pumu, wengine na dawa za kutumia za pua zinaleta matatizo katika kufunga. Au mtu mwingine ana shida ya kwenda haja akapigwa bomba zile kuvutwa, au zatiwa dawa katika nafsi zake kuvuta ile haja, ile haribu saumu. Lakini ama kuchanja, kuumika, kupata wanja, zile haziharibu saumu. Mtu kupata wanja, kuumika, kuoga haziharibu saumu. Au vumbi la barabarani, kupita mahali kuna vumbi, kuna nzi amekuingia mdomoni kwa ghafla, ama amekuingia wapi bila kusudi, manake si mambo kukusudia, yale hayaharibu saumu. Na ikiwa umefunga, jiepushe sana kusukutua na kupandisha maji puani. Mtume asema ikiwa wewe umefunga, basi usisukutue sana, bali fil istinshaq, endelea sana katika kupandisha maji puani, wal madmadha, na kusukutua, illa an takuna swaiman fatarfuka bihima, ila ukiwa umefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia usisukutue sana, usisukutue mpaka maji yakamizika, au kupandisha maji puani, maji yakapanda juu ya ubongo ukaharibu ile somo yako. Ujitunge wakati wa kutawadha, kusukutua na kupandisha maji puani ikiwa wewe umefunga, isije ikaharibu saumu. Jambo la nne ni alimsaku anil jimaa, ni kuzuilia kuandama. Ukiwa umefunga usiingize kitu cha dhakari au tupu yako katika mke wako. Ukiingiza kwa kusudi, saumu yako itaharibika. Ikiwa umesahau, saumu yako iko pale pale. Kama kula na kunywa, unaweza ukala na ukanywa na ukashiba, umesahau kama umefunga, saumu yako iko pale pale. Na kuandama nao ni ugomvi. Unaweza kumwingilia mke wako, umesahau kwa Ramadhani, umesahau kwa umefunga. Kwa kusahau saumu yako iko pale pale. Lakini ukifanya kusudi huna saumu. Na ikiwa mtu amemwingilia mke wake usiku wa Ramadhani akaamka ana janaba, ataoga na saumu yake iko pale pale. Janaba la usiku la kuoga alfajiri haliharibu saumu. Ni vizuri ni uoge pale pale usiku, lakini ukioga alfajiri, madamu maji utunge maji sasa yasiingie katika tundu za mashikio na tundu za pua, hilo la kuingia maji ndio litaharibu saumu, sio kuoga janaba. Na la mtu amelala ndani ya Ramadhani, ameota akatoka na maji, basi saumu yake pia iko pale pale.
Saumu. Jambo la tano na ni msako wa istimnai, ni kujizuilia kutoa manii kwa kusudi, ima kwa kundama au bila kundama au kwa kuangalia mpaka usiharibu saumu yako. Na ukiwa umefunga jizuilie sana, sio umefunga usiku, wakati wa kufunga ukawalala na mke wako saa zote, umshikashika, umpiga kisi, mafanya hivi mtana wa Ramadhani usiku. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Usiku mambo mengine tena sharia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupungulia. Zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa maswahaba, ukifunga hufai kumgusa mke wako, si mchana si usiku, usimguse, usimuingilie hata usiku. Ndio kama maswahaba sasa hapa kufunga, ikifika usiku jamaa wengine uhalifu ile sharia, hawezi kungoja Ramadhani mzima, mwezi mzima. Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Mwenyezi Mungu akasema mmehalalishiwa usiku wa kufunga kuingilia wake zenu. Sasa mwanamke ndio sitara ya kumtuliza ule mume, na mume ni sitara ya kumsitiri ule mwanamke. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allah, huwa amejua kulikuwa nyinyi mkifanya mkijikhini nafsi zenu, mkifanya makosa, maana mmezuiliwa msiingilie wake zenu mpaka usiku. Nyinyi usiku ndio mkaingilia, lakini mfataba alaykum, amesamehe, ikafutwa. Sasa Ramadhani mchana hufai kuingilia mke wako, lakini usiku ni halali yako kufanya utakavyo. Bali kuna masahaba wengine walikuwa wakifungua mwadhini wao kufungua na wake zao. Wengine kufungua mwadhini kwa tendo, wengine kufungua mwadhini na mke wake. Nataka kufungua mwadhini mwanzo, kisha akaoga, akatawadha, akaswali, kisha akala. Ni sharia imeruhusu. Kwa hivyo ujiziwilie wewe kule kutoa manii au kuwabusu wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqabilu nisaa wa huwa saim, Mtume alikuwa akiwabusu wale wake zake na yeye amefunga. Akaulizwa, mbona Rasulullah wabusu wake zako na amefunga? Akasema mimi najimiliki. Kana amlaku irbi, Mtume ile shahawa yake ingeweza kujiziwilia, lakini ikiwa wewe huwezi kujiziwilia shahawa yako, ni barobaro, umeoa jana, umeoa juzi, basi mwache yule mwanamke mpaka usiku, usiharibu ile somo yako. Jambo la sita ni kujitapisha. Ukitapika somo yako iko pale pale, lakini ukiwa umefunga ukajitapisha, basi somo yako itaharibu, itabatilika. Au kohozi ukalitoa mpaka katika mdomoni ukalimeza, somo yako itakuwa imeharibu. Au zile damu zenye kutoka sehemu za meno ukaimiza ile damu, somo yako itaharibika. Lakini ile kohozi kama mathalan ndani ya kifua au haijafika kwenye koo, liko juu ya koo, haijatoka juu ya mdomo, ukilimiza haliharibu somo. Au umeshindwa kulitema ndani kwa ndani, saumu iko pale pale. Lakini ikisha kutoka kwenye mdomo au ikishapanda juu ya koo, ukilimiza kwa saumu yako imebatilika. Ama ule mwenye kuharibu saumu, ama lawazimu iftari fa arba'a, wale wenye kuharibu saumu kuna mambo manne: kuna alqadha, kuna alkafara, kuna alfidya, kuna imsaku baqiyati nahar. Wale wenye kuharibu saumu kuna mara nne. Kuna wengine watakana walipe peke yake, kuna wengine walipe kafara, walipe faini, wengine fidia, watoe kibaba, wengine wajiziwilie mtana ule wa Ramadhani. Ama alqadha, ama kulipa ni wajibu kila Muislamu alowata saumu, ima kwa udhu au bila ya udhu. Ukiwa ni mgonjwa ukala, saumu ile utailipa. Ikiwa umesafiri safari nzito, saumu ile utailipa. Au ikiwa mwanamke amekuwa kwenye ada zake, akimaliza ile ada zake, ile saumu atailipa. Au yule mwingine amewata kufunga, amekula kusudi ndani ya Ramadhani, si mgonjwa, hana lolote, hata kitu kule kufunga ule lazima alipe. Lakini somo ile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kula siku moja Ramadhani kwa kusudi bila ya udhu, somo yake ile hata akafunga mwaka mzima, somo ile hailipiki, lakini lazima naye alipe.
Na yule murtadi, mtu wa Muislamu lazima alipe saumu, ama kafiri ama kijana mdogo ama mwandazimu. Wale kijana akiwa mkubwa, kafiri akisilimu, mwandazimu akipata akili, wale hawalipi saumu. Na kulipa ni khiari yako, unataka kulipa kufuatana, unataka kulipa siku mbalimbali, ni khiari yako kulipa. Ama kafara fatajib la tajib illa bijimaa, kwa kuungana, kuingilia mwanamke ni lazima ulipe, na kulipa kwake ufunge shahrini mutatabiaini, utafunga miezi miwili kwa kufuatana, au wate mtumwa huru, au walishe maskini 60. Au mambo mengine ukiakusoma kwa istimna, kwa kula, kwa kunywa, basi haina kafara, lakini itakubidi wewe ulipe ile siku. Ama wale wenye kujiziwilia bakia nahari, ni ule mtu mwenye kula kusudi, wajibu ala aswa bilfitr au kasara fi, umekula kusudi lazima ujiziwilie mchana wa Ramadhani. Au umekula kwa kusahau, umeona bado wakati wa daku uko, ukala, kumbe kushtukia temu za daku zimeisha, siku ile utajiziwilia, lakini siku ile utailipa. Au ni wakati saa 12 jioni umeona magharibi imeingia, ukafungua mwadhini, kushtukia saa bado ni mwadhini amekosea mathalan, au saa yako iko majira yake yako mbele, au anga limekudanganya, ukala ukashtukia umekosea, utajiziwilia ule muda umalizike, ufuturu, lakini siku kama ile itakubidi wewe uilipe, na ule muda uliobakia unaweza kula ujiziwilie. Ama mwenye kula kwa kusahau, somo yake iko pale pale. Ama mwenye kulipa vibaba ni mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha. Yule akiwa amekula kwa sababu ya kuogopea mtoto wake atalipa ile saumu na atalipa kibaba. Mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha. Na mwenye kulipa kibaba ni ule mzee. Mzee ambaye tena kufunga, basi kila siku atalipa kibaba. Kibaba kimoja ni nusu kilo ya chakula kinacholika pale mjini. Ama mwanamke mwenye mimba, tukurudia tena, na ule mwenye kunyonyesha, ikiwa wamekula kwa kujiogopea nafsi zao, si kwa sababu ya kuogopea watoto wao, wale hawana kibaba, watalipa ile saumu peke yake. Kuna mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha hula mara mbili. Ule mwingine mwanamke mwenye mimba, nikitokula mimi mtoto wangu atakosa chakula, ule atalipa na atalipa na kibaba. Ni ule mwanamke mwenye kunyonyesha, mimi nikitokula mtoto wangu atakosa maziwa, atalipa saumu, atalipa na kibaba. La, mimi bana, hata kama sikula mtoto wangu atapata chakula. Mimi hata kama sikula mtoto wangu atapata maziwa, lakini mimi nitakosa nguvu, ajiogopea mwenyewe, sina nguvu zangu zitadhoofika. Akala kwa sababu ya kujiogopea nafsi yake, yule hulipa saumu peke yake bila ya kulipa kibaba. Ama mambo ya sunna ni mengi, miongoni mwao taakhiru suhur wa ta'jilu fitr. Sunna ya kufunga ni daku ichelewe, kila ukichelewa kula daku kila dakika mwisho mwisho ni bora. Na kufungua mwadhini, ufungue mwadhini kwa haraka. Mtume anasema la tazalu ummati bi khairin ma ajalu futura wa akharu suhura, ummati wangu hawako katika kheri madamu wachelewesha daku na wafuturu kwa haraka. Na kufungua mwadhini, ufungue kwa tende. Ukikosa tende basi utumie maji, na tende ni kitu muhimu sana. Tunasema baitun laysa fihi tamrun jiya'un ahluhu, nyumba yote ambayo haina tende, basi watu wake hata kama hawana chakula, nyumba ile husabika kama wana njaa, hawana chakula. Kwa hiyo kila nyumba ni muhimu kuwa na tende, ni katika mambo ya sunna. Na kuanza kupiga mswaki baada ya mchana na kutoa sana Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa sana katika mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani kwa wingi za Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an, na kuketi itikafu ndani ya msikiti, au katika mambo ya sunna ya Ramadhani nataka sisi tuyashike. Na katika mambo kwamba nataka tuepuke katika Ramadhani basi ni macho. Macho yako usiangalie jambo la haramu. Ulimi wako usiseme mambo makatazo, usisengenye, usiseme uongo. Masikio yako usisikize maneno machafu, usisikize nyimbo chafu. Macho usiangalie mahali pachafu. Viungo usifanye maasi, usile chakula cha haramu, mkono usiibe, maguu usiende mahali usipofaa, usizibie viungo vyako vinazo, usiziwilie na haramu, na usile chakula kingi. Nataka wewe Ramadhani ni mwezi wa kula mtu kiasi, kwa sababu ni mwezi wa mazoezi, mwezi wa ibada. Chakula ule kiasi, chakula kidogo. Sio kwa Ramadhani chakula zimekuwa zaidi, Israfu asubuhi, chakula cha mwagwa pia nayo haitakikani, ni kupunguza kula. Katika Ramadhani mtu baada ya kufungua mwadhini, yataka mtu awe na hofu baina kwa somo yangu itakubalika au somo yangu pengine haitakubalika. Na katika Ramadhani yatakatwa shindani katika mambo ya kheri. Na Sayyidina Hasan al-Basri anasema alipita siku moja kwa watu, akaona watu wateka mwezi wa Ramadhani, wamekaa wapiga mastori, watu na viswa, watu teka. Kama sasa mtu Ramadhani watu kwenye makera wateza, wengine kwenye karata, wengine katika TV, wengine katika vipindi, wengine katika sinema. Sema Hasan al-Basri akasema, inna Allah azza wa jalla ja'ala shahra ramadhana midmara li khalqihi yastabiquna fihi bi ta'atihi fasabaqa qaumun fafazu wa takhallafa aqwamun fakhabu falajabu kullu alajabi lidhahiki allaibi fi al-yawm alladhi faza fihi sabiquna wa khaba fihi al-mubtilun. Sana Hasan Basri kuna watu wateza na kuteka, akasema Mwenyezi Mungu ameujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mashindano, watu washindane katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wengine wamefanya mashindano wakashinda, wengine wakafanya uvivu wakakaa nyuma wakapita patupu. Ni ajabu kwa watu wengine wateka wateza, ambao wenzao wamefaulu katika mwezi kama huu, wao wamepita patupu kwa matezo yao na kuteka kwao. Lau Mwenyezi Mungu angefungua hijabu, ule mwenye wema akaona ule wema wake, na ule mwenye kufanya ubaya akaona ubaya wake, ule mwenye kufanya wema akaliona raha zaidi, na ule mwenye kufanya ubaya akahuzunika na akalia na akasikitika. Kwa hivyo ni mwezi usirudi nyuma. Na ule Ahnaf ibn Qais alikuwa ni mtu mzima, mzee, umri wake hauruhusu kufunga. Akaambiwa na watoto wake na wajukuu zake, usifunge kwa sababu ukifunga waenda siyama udhifuka, saumu itakuumiza wewe mzee, sharia ya kuruhusu. Akakataa akasema, la inni a'udhu min safarin tawilin wasabru ala ta'ati llahi subhanahu ahwanu min sabri ala adhabihi. Mimi naiangalia saumu yangu hii, kuna safari ndefu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nitavumilia juu ya taa ya Mwenyezi Mungu hata kama ni shida kwangu mimi. Kwangu shida hii ni afadhali na ni sahali zaidi kuliko mimi nikiwata kufunga nikapata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Aogopa sijakadhibiwa na Mwenyezi Mungu, ilhali ni mzee, ni mtu mzima na sharia inamruhusu. Mwenyezi Mungu atujalie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni wenye kudumu kwa ibada na kusoma Qur'ani na kuleta uradi na kuketi itikafu msikitini na kuswali tarawih na kufanya mambo ya kheri. Ramadhani ikitoka tumetoka ilhali tumesamehewa dhambi zetu.